Serikali imetakiwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanarejea shuleni pindi tu shule zitakapofunguliwa kwa muhula wa pili. Kwa mujibu wa mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu katika eneo la Merille hapa jimboni Marsabit, Bi Rose Orguba, ni kuwa serikali haijakuwa ikitekeleza kikamilifu suala la watoto kujiunga na shule, kwani kuna wanafunzi na ambao bado hawajajiunga na kidato cha kwanza licha ya kukamilisha elimu ya msingi mwaka jana. Rose aliyeongea na meza ya redio Jangwani kwa njia ya simu amelitaka zoezi hilo kuendeshwa kwa njia ya usawa ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote kutoka pembe zote za kaunti ya Marsabit wanapata haki yao ya elimu.
Kwa 100% transition hiyo ni kitu mzuri sana. Kama serikali kweli ingehamasisha ikuwe 100% transition, ingekuwa ni kitu ya muhimu. Lakini unajua serikali iko na tabia ya kusema vitu na kutotimiza. Wacha tuongee juu ya mashinani, tusiongee juu ya town. Mimi ni mwanaharakati, natoka huko chini. Ukiangalia kuna watoto wengi wa maskini hawajaenda form 1 kwa sababu ya umaskini. Kwa mashule kama zile zimetengenezwa za day school ambaye ingesaidia mtoto maskini kabisa, lakini unakuta pia wazazi wengine kabisa hawana hata pesa ya kununua uniform. Kama tungekuwa na mashirika kama KDF haungeweza kupata 100% transition. Mahali zingine kama hapa kwetu serikali hakuna kitu inafanya, imesema kwa mdomo na hiyo wanataka itimize, hawajaangalia mifuko ya watu.
Kuhusiana na tangazo la leo la Rais William Ruto kwamba shule zote zifunguliwe Jumatatu ijayo baada ya zoezi la shule kufunguliwa kuahirishwa wiki jana kutokana na mafuriko, Bi Rose ametaja kwamba serikali imekuwa ikifanya maamuzi bila kuwahusisha wazazi, jambo wanalotaja kwamba linawaathiri wazazi haswa katika ulipaji wa karo.
Wanakanganya wazazi na wakae wakijua ya kuwa not all parents have TV, not all parents wanapata habari, kwa sababu wazazi wanafunga virago wakibebana na watoto wao wanaenda kwa shule. Serikali haijajipanga. Hii serikali sijui kama ndio iko confused ama ni ministers, sijui hata wanachanganya watoto kabisa. Kwanza watoto wako confused. Kwangu ningeona ingesongeshwa mbele, lakini tena watoto watachelewa kusoma. Shule ifunguliwe, lakini wapatie wazazi time, kwa sababu unajua pesa ni chakula imeiva. Wazazi walikuwa wamejitayarisha, wako na school fees. Kama shule haifunguliwi, hiyo pesa imekuta. Serikali ijipange sasa, wazazi wapeleke watoto shule, lakini wajue school fees itachelewa kulipwa.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.